Isa Jafari Ahmad maarufu Kapukusu. Nimezaliwa mkoa wa Ruvuma ndani ya wilaya ya Tunduru kwenye kata ya Kidodoma. Kwa hiyo niko hapa leo kwenye chama cha Democratic Party, kwa kifupi kinaitwa DP. Niko hapa kwa sababu ya kutaka kuzungumzia mambo mawili ya msingi. Lakini kabla sijaanza kuyazungumza hayo, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama sisi tuliokutana hapa na hatimaye tukafanikiwa kukutana na mwandishi wa habari leo ambao tunazungumza live, na wale watakao kuwa wanatusikiliza tunaomba watusikilize na wachukue zile pointi zetu tutakazozungumza. Lakini pia nikushukuru wewe kama mwandishi wa habari ambao umekuja hapa kuja kuendesha interview hii ndogo. Sisi kama chama cha DP, mimi ninayeongea hapa na ACT au nina kaimu nafasi ya ukurugenzi wa mipango na uchaguzi ndani ya chama hiki taifa. Sasa basi, kipindi hiki ambacho tunacho sasa ni kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, yaani vijiji, vitongoji pamoja na serikali za mitaa. Kwa sababu hiyo basi, tumelazimika kutoa taarifa yetu kama chama kuhusiana na uchaguzi huo. Nakumbuka siku za nyuma kidogo, katibu wetu mkuu Mheshimiwa Abdul Mluya aliweza kufanya presi ya kuzungumzia kwa nini tupo kwenye uchaguzi huu hatujajitoa. Na mimi leo nataka kusisitiza kama mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wa chama hiki kwamba chama cha DP hakijajitoa kwenye uchaguzi huu. Hakijajitoa kwa sababu tunaamini sisi kama chama, ili tuweze kupata fursa ya kuweza kutambulika kwenye jamii ni kushiriki chaguzi zote zitakazofanywa katika taifa hili, zile ambazo tutaamini kwamba tunaweza kuwa ni sehemu ya fursa kwetu ya kuweza kufanya chochote au kupata nafasi zaidi ya kupata viongozi ili tuweze kujitambulisha kwa watu. Kwa hiyo basi, baada ya kugundua hilo kwamba sisi sasa tumegundua wakati wa fursa, pamoja na matatizo madogo madogo ambayo tunasema yamejitokeza, tunakiri kwamba yapo yalijitokeza, lakini haitufanyi tuondoke, kwa sababu kila tatizo lina utaratibu wa namna ya kusolve. Na namna ya kusolve matatizo ya kisiasa kwanza ni mijadala, lakini la pili ni kufuata utaratibu wa kisheria uliopo. Sasa sisi kama chama tulifuata taratibu za kukata rufaa maeneo mbalimbali, na bahati nzuri maeneo fulani tumepata majibu ya rufaa zetu, na sasa tunasema tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi tukiwa na wagombea wale ambao tumebahatika kuwapata, na wale ambao tumefeli bado tutaendelea kutoa malalamiko yetu kuhakikisha angalau haki zao zinatekelezwa au kuweka kinga ya uchaguzi ujao isije ikajitokeza mambo kama haya. Kwa hiyo tumesema tunaendelea kwa sababu kwetu ni fursa. Sasa inawezekana watu wakashangaa kwa nini sisi tunaendelea. Sisi tunaendelea kama nilivyosema kwamba ni fursa kwetu, kwa sababu tunatambua wenzetu waliojitoa kuna jambo wameliona, lakini mimi sikufikiri kwamba ilikuwa ni sahihi wao kujiondoa, kwa sababu mwanzo tulishiriki wote kwenye kutunga kanuni zinazoendesha uchaguzi huu, na tunajua kwamba wakati tunatunga zile kanuni kuna vitu ambavyo vinaenda kututoa, vinaenda kuturuhusu. Maana yake ni sheria ndiyo ambayo ilipaswa tuizingatie sisi, ile ambayo tulikubaliana mwanzo. Tungekuwa wa kupinga, maana yake tungepinga kipindi kile tunatunga sheria ambayo tunaita kanuni. Lakini tulikubaliana kwamba kanuni itakuwa na eneo ambalo linapinga kwamba kama mtu hakutimiza vigezo, maana yake hapaswi kuwa mgombea, na hicho ndio kilichofanyika. Lakini je, wewe ukinyimwa fursa ya kugombea kwa maana ya kuondolewa, wewe ufanye nini? Kanuni ilielekeza cha kufanya, maana yake ni kukata rufaa. Mwanzo kabisa tunaruhusiwa kupinga kama kuna jambo ambalo hujaliamini, lakini katikati ya safari maana yake unaruhusiwa kukata rufaa kama umeona hujatendewa haki. Sisi tumefuata kama chama kwa sababu tunaamini sheria tuliyoitunga bado iko sahihi na bado inatulinda na bado inalinda demokrasia ya Tanzania. Kwa hiyo na ndio maana tukasema kwa namna hii basi hatuwezi kujitoa kwenye uchaguzi huu. Tutaendelea. Na tunawaomba Watanzania katika hilo watuunge mkono chama cha DP. Popote patakapokuwa na mgombea wa chama chetu aungwe mkono na achaguliwe awe kiongozi, ili atoe majibu kwa nini DP. Kwanza tunasema, tuna kauli mbiu yetu tunasema saa ya ukombozi ni sasa. Ukombozi tunaozungumzia ni ukombozi wa namna gani? Tunazungumza ukombozi kwa maana ya kuwakomboa Watanzania kifikra pia na kiuchumi pamoja na kijamii.
Sasa kama tunataka kuwakomboa, tukipata mwenyekiti wa kijiji, hapo ndipo tutakapoanzia kuonyesha kwamba ukombozi wetu unaanzia hapa. Kwa hiyo tunawaomba wao wa Tanzania watambue kwamba sisi tupo kwa mujibu wa sheria na tutashiriki uchaguzi, na tunaamini kwa imani yetu tulionayo kwa Watanzania watatuchagua mahali popote ambapo kuna mgombea wa DP. Hilo la kwanza ambalo nikusudia kulizungumza kwamba tupo kwa sababu hizo. Lakini jambo la pili ni kwa nini hatujajitoa, yaani kuunga mkono waliojitoa. Kwanza ieleweke kwamba vyama vya siasa, hakuna chama ambacho kinafanya kazi kwa niaba ya chama kingine. Kila chama kinafanya kazi kwa niaba ya chama chake, kwa kadiri kilivyosajiliwa, kadiri kinavyofuata sheria za vyama vya siasa, na chenyewe kina uwezo wa kutoa tamko lake kulingana na hali ilivyo kwenye chama chao. Sasa wako watu ambao leo wakisikia DP inashiriki uchaguzi wanaona kama mamluki fulani. Sasa nataka niwaambie kwamba kushiriki uchaguzi sio mamluki, kwa sababu kama watu watakuwa na kumbukumbu miaka ya 94 95, Mheshimiwa Mtikila aliwahi kutoa tahadhari wakati watu wanaenda kuingia uchaguzi. Akasema, na huyu ni kiongozi wetu wa chama hiki ambaye alikuwa muasisi na sasa ni marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Alitushauri wa Tanzania tusiingie kwenye uchaguzi haraka katika vyama vilivyosajiliwa mpaka tushughulikie suala la katiba na tume huru. Jambo hili mwaka 95 akaonekana anachosema hakina maana. Mwisho watu wakasema tutaingia ili tuone dosari za tume iliyopo ili tuweze kukosoa dosari zilizopo. Tukaingia kwenye uchaguzi mwaka 95. Dosari zilizoonekana zilionekana. Bado mheshimiwa akaendelea kusisitiza, niliwaambia tusiingie. Mwaka 2000 watu wakaingia tena kwa kisingizio cha kwamba tusimsusie shamba nguruwe, atalila litakwisha. Sasa hali hiyo hiyo wameingia miaka hiyo, tukaingia mwaka 2005, tukaingia mwaka 2010, tukaingia mwaka 2015. Bado tunasingizia malalamiko ambayo hayatafutiwi dawa. Wakati kama chama cha siasa kimegundua kuna tatizo mara mbili, maana yake sasa kinachofuata ni kutafuta dawa ya tatizo hilo, sio kusema simsusii nguruwe shamba. Sasa sisi kwa sababu tuligundua matatizo yaliyopo ni ya uelewa wa kuamini kiongozi wa chama akijiona na wanachama wengi anadharau mawazo ya walio na wanachama wachache, wakiita kwamba ni vyama vidogo na wao wanajiitikadi kwamba ni vyama vikubwa, jambo ambalo si sahihi. Chama kinaposajiliwa hakiangaliwi ukubwa wa chama ulivyo. Wao wanajiona wakubwa kwa sababu ya kuwa na uwakilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini na sisi tunasema tunapoingia uchaguzi wa leo tunakusudia hicho kwamba tufike hapo, kwa sababu tumedharauliwa kwa sababu hizo. Sasa na sasa umefika wakati wa fursa ile, na sisi tunaenda kutafuta uongozi ili tuwe na uwakilishi kwenye vyombo vya kutunga sheria au vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo tumebaki na tumesema hatujiondoi. Na kwa nini hatujiondoi? Sababu zetu za msingi ni hizo, kwamba kama ni lawama hizi ambazo zinatoka, si mara ya kwanza leo, lakini walishindwa kujitoa. Kuna miaka mingine watu tumesema tumeibiwa kura, lakini tumeishia kuwaambia Watanzania ngoma itakapopigwa ndivyo tutakavyoicheza, lakini ikishapigwa inachezwa tofauti. Sasa tumegundua kwamba hapa kinachofanyika ni sanaa, na sisi kama chama cha siasa sasa tunapaswa kusimama kusimamia kile tunachokiamini ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo hatujaona sababu ya kujiondoa kwenye uchaguzi huu.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.